Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Mkundi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa Ukerewe naomba sasa swali namba 36 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba nijibu swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi kama ifuatavyo. Mkakati wa serikali kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI ni kufanya utafiti wa tabaka na afya ya udongo katika kanda zote 7 za kiikolojia za kilimo nchini, ikiwemo kanda ya Mwanza. Utafiti huo wa kisayansi unalenga kubaini aina za virutubisho na tabia za udongo katika maeneo mbalimbali pamoja na kubaini mmea na mazao yanayostawi kwenye udongo husika ili kuweza kutoa elimu kwa wakulima kuhusu kiasi, aina na matumizi sahihi ya mbolea za viwandani na asili. Katika wilaya ya Ukerewe ambayo wananchi wengi hulima mihogo, mpunga, mtama, mahindi na viazi vitamu na machungwa, utafiti wa awali unaonyesha kwamba udongo wake una mboji kiasi kidogo cha asilimia 1.3 ukilinganisha na kiwango cha asilimia 2.5 ambacho ndicho kiwango cha mboji katika udongo wenye rutuba nzuri. Vile vile utafiti umeonyesha kwamba kiwango cha tindikali kwa maana ya pH ni 5.4 ukilinganisha na pH ya 6.6, kiwango ambacho kinafaa kwa mimea ya kufyonza virutubisho kutoka kwenye udongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwepo kwa kiasi hicho cha tindikali katika maeneo hayo kunaashiria kwamba kuna upungufu wa virutubisho vya nitrogen, phosphorus, potassium, sulfur, calcium na magnesium. Aidha, kulingana na matokeo hayo, inashauriwa kutumia mbolea zenye virutubisho vya nitrogen, potassium na phosphorus, sulfur, calcium na magnesium ambazo ni pamoja na minjingu, mazao ya ramila, samadi na kani, urea na DAP. Sampuli za udongo zimechukuliwa katika kanda na mikoa mbalimbali nchini ukiwemo mkoa wa Mwanza unaojumuisha wilaya ya Ukerewe kwa lengo la kubaini viwango vya virutubisho vilivyopo katika sampuli hizo, ambapo kwa sasa tathmini ya kina inaendelea kufanyika katika maabara ya TARI Seliani. Aidha, kukamilika kwa tathmini hiyo kutasaidia kushauri wakulima kuweka viwango vya mbolea vinavyohitajika kulingana na virutubisho stahiki kwa mazao husika na aina ya mazao yanayopaswa kulima katika maeneo husika.
Mheshimiwa Mkundi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake, lakini nipongeze vile vile hatua zilizofikiwa za kufanya utafiti. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, pamoja na kwamba utafiti bado unaendelea, lakini tatizo la msingi tayari limepatikana kwamba kuna kiwango kidogo cha mboji, lakini pH vile vile ya udongo wa Ukerewe iko chini. Sasa swali langu, wizara iko tayari kuijumuisha Ukerewe katika maeneo yanayopata ruzuku za pembejeo itakayoambatana na ushauri wa aina ya mazao yanayopaswa kulimwa kwenye maeneo yetu ya Ukerewe? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ukerewe tuna fursa kubwa sana ya matunda, lakini tatizo kubwa matunda yetu yamekuwa yanaharibika kwa kukosa soko. Tumejitahidi kupata wawekezaji kwa ajili ya kujenga viwanda, lakini tumekuwa tunakwama ama kutokana na kiwango cha malighafi inayozalishwa au aina ya matunda tunayoyazalisha. Sasa wizara iko tayari kuwasaidia wananchi wa Ukerewe ambao wanalima matunda ili aina ya matunda yanayotakiwa iweze kulimwa, lakini sambamba na hilo kusaidia kuwepo kwa kiwanda cha kusindika matunda haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mkundi kwa kazi kubwa anayofanya jimboni kwake. Kuhusu swala la kupewa ruzuku kama ni special case, swala la ruzuku kwenye mbolea hatuwezi kutoa commitment kama serikali kwamba tutawapa watu wa wilaya ya Ukerewe peke yao swala la ruzuku. Swala la ruzuku ama mabadiliko ya sera juu ya swala la kutoa ruzuku katika swala sekta ya kilimo litatazamwa kwa ujumla wake kwa kuwa sasa hivi wizara inapitia sera yetu ya kilimo ya mwaka 2013 upya yote ili kuona mahitaji na namna gani tunaweza kutatua changamoto. Lakini kwa hatua za awali Tunaendelea kusisitiza wananchi wa wilaya ya Ukerewe watumie mbolea za Minjingu na mbolea zingine ambazo zinaweza kuongeza uzalishaji katika eneo lao. Kuhusu swala la matunda, Mheshimiwa Mwenyekiti, matunda ni swala sio tu la Ukerewe peke yake. Mazao yote ya horticulture sasa hivi kama wizara tunafanya baseline study ya kuangalia ni namna gani tunaweza kufanya zoning ya kila eneo ili tuweze kutambua ni mazao gani ya high value yanaweza kuzalishwa yatokanayo na horticulture. Na wizara sasa hivi iko katika hatua za awali kuangalia ni namna gani horticulture sector inaweza kupewa kipaumbele na namna gani mazao ya matunda na mboga mboga yanaweza kupewa kipaumbele kama zao la muhimu kwa ajili ya export katika nchi yetu. Kwa hiyo tuwaombe waheshimiwa wabunge watupe muda kabla ya mwaka wa fedha ujao, tuta unveil sera ya wizara ambayo itafanya diversification katika sekta nzima ya kilimo. Asante.
Asante Mheshimiwa Pareso. Mheshimiwa Boni.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Pamoja na kwamba waziri amekiri hapa mnafanya mapitio ya sera ya mbolea kwa ujumla, lakini kumekuwa na changamoto ya usambazaji wa mbolea na kutokufika kwa wakati kwenye maeneo husika na uhitaji wa uhalisia wa eneo husika. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha usambazaji unafanyika kwa wakati na kwa mahitaji ya maeneo husika ili basi hizi ardhi zetu ambazo zimekosa rutuba ziweze kupata rutuba?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri nikiri kwamba kuna mapungufu katika baadhi ya maeneo katika swala la usambazaji wa mbolea, na wizara sasa hivi inachukua hatua ya kufanya reform katika taasisi yetu ya TFC ili tuweze kuondokana na hili tatizo. Pale ambapo tunafanya bulk procurement kupitia TFC, matatizo ya namna hiyo yasiweze kujirudia. Lakini yapo maeneo ambayo kuna wazalishaji wa ndani kama Minjingu ambao tumeamua kama serikali kuangalia kuwapa priority ili maeneo ya karibu ambayo kiwanda hichi kinafanya kazi na mbolea yake inaweza kutumika iweze kutumika kwa haraka. Lakini sisi kama wizara tunapitia mfumo mzima wa usambazaji wa pembejeo za mazao ili kuondoa mambo makubwa mawili. Moja, ucheleweshaji. Mbili, wizi unaoendelea katika usambazaji wa pembejeo ambao siku ya mwisho anaenda kubeba mkulima. Kwa hiyo tunaomba waheshimiwa wabunge kwamba mchakato huu unaendelea na tunaamini kwamba msimu huu wa kilimo mambo mengi yatabadilika katika usambazaji wa pembejeo.
Asante Mheshimiwa Boni Mwita, jiandae Mwalongo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya mimi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, msimu wa mwaka jana wa pamba 2019, 2018, 2019 tuliambiwa wakulima wa pamba kwamba tuchange shilingi 100 kwa kila mkulima, aidha umekopa au hukukopa, kwa maelezo kwamba msimu 2019 2020 hatutakatwa pembejeo. Naomba kupata maelezo ya serikali, mwaka huu pembejeo wakulima wanakatwa hawakatwi?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, whether swala la kwamba wakulima wanakatwa ama hawakatwi ni kwamba wakulima wanakatwa pembejeo za pamba msimu huu. Kilichotokea msimu uliopita, fedha walizokatwa zililipa madeni ya pembejeo ambayo wakulima walipewa msimu uliotangulia. Kwa hiyo msimu huu wakulima wa pamba watakatwa pembejeo ambazo wamehudumiwa. Lakini niongezee hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, na niseme na hili jambo liwe wazi. Mfumo wa usambazaji pembejeo katika msimu ujao wa pamba utabadilika. Tathmini ya awali iliyoonekana ni kwamba wakulima wa pamba mwaka huu wanalipia pembejeo ambazo aidha hawakuzitumia ama wanabebeshwa mzigo. Na sisi kama wizara sasa hivi task force yetu iko kupitia mchakato mzima na tutachukua hatua kwa watu wote waliowaibia wakulima wa pamba mwaka huu. Msimu ujao tunachokifanya, mkulima wa pamba, Tanzania Cotton Board itatoa fomu ambayo itakuwa na duplicate ya fomu tatu. Fomu moja ataachiwa mkulima aliyechukua pembejeo na itaonyesha bei na thamani halisi. Fomu ingine itabaki kwenye AMCOS, fomu ingine itabaki kwenye ushirika, ili msimu unapokuja wakati wa kuuza pamba gharama zake ziweze kuthibitishwa kabisa halali, kwa sababu sasa hivi kuna maeneo AMCOS na ushirika unawaibia wakulima wa pamba ambao hawakuweza kubebeshwa gharama hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba wataendelea kulipa na tutabadilisha mfumo wa utoaji.
Asante Mheshimiwa Mwalongo.
Jiandae Mheshimiwa Zubeda, Mheshimiwa Nsazwikwako.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi.
Antropia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo kubwa la wakulima wa Njombe ni udongo kuwa na tindikali nyingi zaidi, na wataalamu wanajua hilo. Je, serikali inatusaidiaje wakulima wa Njombe mjini kutuletea chokaa ya kilimo ili kupunguza tindikali kwenye udongo?
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, nakupa maswali mengi, naona uzoefu wako ni mzuri, kwa hiyo majibu mazuri yanapatikana. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya waziri naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwalongo kama ifuatavyo. Sasa hivi wizara inafanya mobile sampling kwa nchi nzima kuangalia udongo na kuweza kuja na study ya wazi kujua kwamba wapi kuna tatizo gani na tuweze kupata solution. Tumwombe Mheshimiwa wabunge watuvumilie wakati tunamaliza study hii. Tunaamini kufika mwisho wa mwaka huu tutakuwa na sample ya nchi nzima na kujua eneo gani linafaa kulima nini na eneo gani linahitaji mbolea gani ili tuweze kuwapatia huduma sahihi wakulima wetu badala ya kulima kwa kubahatisha.
Asante Mheshimiwa Antropia.
Nakushukuru mwenyekiti. Licha ya wakulima wa kahawa mkoani Kagera na hasa wilaya ya Kyerwa kujitolea na kulima kahawa, wameendelea kupata bei ndogo ya mazao yao ikiwa kilo ni shilingi 1100, kinyume na kauli ya Mheshimiwa Rais. Swali, je, ni lini wananchi wa Kyerwa wataanza kulipwa shilingi 1500 kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais kwa kilo moja ya kahawa?
Hilo halipo katika swali la msingi, kaa chini. Mheshimiwa Mswazi kwako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba nianze kwa kumpongeza naibu waziri huyu kwa kuteuliwa na swali dogo la nyongeza. Mkoa wa Kigoma haujafanyiwa soil profiling na mkoa wa Kigoma una chuo chake cha kilimo cha Mbondo. Ni kwa nini sasa serikali, na hii tumeshaiomba huko nyuma, kwa nini sasa chuo cha Mbondo kilichopo Kasulu kisifanywe ni chuo dada cha TARI kwa ajili ya profiling ya udongo katika mkoa wa Kigoma, mkoa ambao unapata mvua nyingi sana kuliko mikoa mingine yote katika nchi yetu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Swazugwako kama ifuatavyo. Kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, nataka niseme kitu kimoja. Tumetenga mwaka huu 2 billion shilling kwa ajili ya kuwekeza katika chuo hicho kilichoko Kigoma. Na specifically Kigoma itakuwa ni moja ya eneo la kimkakati la Wizara ya Kilimo kwa sababu ya PAM. Na tuna mpango wa UNIDO na FAO ambao tutawekeza fedha nyingi kwa ajili ya uzalishaji wa palm oil ili iwe ni solution ya kuondokana na kuagiza mafuta katika nchi. Lakini ombi ulilosema kwamba litakuwa ni chuo sehemu ya TARI, itakuwa chini ya TARI na itapewa hadhi kama vyuo vingine, senta za utafiti ambazo ziko chini ya TARI.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri.